E bwana, mambo vipi? Uswahilini kama kawaida, nyumbani kwetu tuna TV, ma TV hapo ya kumwaga, lakini tunaenda kujazana kwenye mabanda ya video. Unajua tunafuataga nini? Tunaenda kuangalia wataalamu wetu kina Lufufu Mkandala, kina DJ Ajigaribai, kina Juma Khan. Yaani nyinyi mkiwa mmeenda kuchukua series au mkifuatilia series zenu mnaangalia star gani ametisha, star gani ameua, yani mnafuatilia kupitana na mastaa kwa mundani. Lakini sisi tukifuatilia series zetu tunaangalia nani katafsiri, kwa sababu huku kwetu kuna muda tunaambulia yes na no. Kwa hiyo lazima tuende mabandani tukaangalie yaliyotafsiriwa nini na nini na nini na nini. Majibu yote ya watu WanaoTafsiri wamesomea wapi, elimu yao, wanajuaje Kichina, wanajuaje Kihindi, utayapata Mgundini. Mimi naitwa Kamshange Kabali yao, Kabali ya kijiji. Siku hizi Uswahilini wananitambua. Karibu Mgundini.
E bwana, tunasonga mbele leo kwa mara nyingine katika picha kali kabisa. Hii hapa inaitwa Satya. Satya, Satya binti mchawi. Satya ni katika sehemu nzuri sana ya 281. Hii hapa ni sauti ya kwangu mtaalam DJ Aji Garbai. Tukumbuke tulivyoweza kumaliza katika ile episodi ya 280, ilikuwa ni kipindi ambacho mchizi alipitia changamoto na matatizo mengi makubwa sana.
Mtafsiri wako leo ni mimi DJ Aji Garibai, nikitokea pande za Yombo Kilakala na kuletea movie moja ya Raanjhanaa, movie safi kabisa, movie matata, movie na kufanya unaweza ukaangalia hata ukiwa na mkweo bila kuona matatizo yoyote. Pyaar Aur Karne, mapenzi sio kitu cha mchezo kwenye movie bwana. Shivi Links zimesababisha mapenzi, mtu mmoja akaonekana chizi sana na nini. Karibu sana mkandala wako ndo kama mimi DJ Aji Garibai. Jina lako limekuwa mashuhuri kidogo kwenye mabanda ya video huko. Unajua sisi Waswahili kila siku TV tunaanza kitu kwenye mabanda ya video nini, kwenye kunapoenda kukodisha CD, kila CD DJ Aji Garibai, DJ Aji Garibai. Vipi mzee wangu, hebu niambie umashuhuri wako umetokana na kutafsiri hizi movie za Kihindi. Wewe Kihindi umesomea wapi?
Mimi Kihindi sijasomea, bali nakifahamu kutokana na maisha yangu ambayo yamepita pita, sehemu ambazo nimepita pitia. Pia nimefahamu Kihindi wakati niko mtoto. Unajua ule ni umri ambao unao uwezo wa kushika na kunasa kitu haraka sana. Kwa hiyo wakati niko nasoma ndo kipindi ambacho mimi nimeweza kukifahamu Kihindi, lakini sijasomea katika shule yoyote.
Kwa mfano kuna movie unaweza kukuta season 1 labda episode 1 mpaka 120. Wewe unatafsiri kila kitu mpaka mtu akilia ile staili ya kulia wewe unaitafsiri. Hebu niambie, katika hizo season 1 mpaka labda I mean katika episode ya kwanza mpaka episode ya 120, unataka kuniambia wale wanaongea vilugha, yani wanaongea kwa urefu, nataka uniambie unaelewa neno moja moja au unatafsiri kutokana na vitendo? Maana watu wengi wanasema kwamba nyinyi mnatupwaga.
Wako ma DJ wa hivyo ambao wanatafsiri kwa kukalili, kuisoma picha. Alafu wapo pia ma DJ ambao wanafahamu lugha. Mimi ni miongoni mwa wale ambao wanaifahamu lugha ya Kihindi kwa asilimia kubwa sana. Sawa. Kwa hiyo hainishughulishi kwa sababu maneno ni yale yale, story mara nyingi yani ni hivyo kama Kiswahili tu, kama mtu anafahamu Kiingereza vizuri, Kihindi ni hivyo hivyo, rahisi tu. Kwa hiyo hata zingekuwa episode 1000, maisha ni yale yale tu.
Mimi juzi nilikuwa kwenye banda la video, nilikuwa naangalia si ile Raanjhanaa. Nilikuwa naangalia Raanjhanaa, sikumbuki ni episode ya ngapi, lakini nikasikia pale unapenda neno sijui kushne hoga sijui nini nini. Sasa vitu kama vile kushne hoga sijui nini na nini na nini, unasema kwamba wewe umeifahamu kwa juu juu. Je, ulikuwa unakaga na mtu wa karibu ambaye anajua Kihindi au ndo kuangalia tu hivi? Kwa sababu mimi naweza nikaangalia tu hivi lakini pia nisijue maana.
Kuhusu kufahamu, wakati mimi ninasoma primary, sawa, marafiki zangu wengi walikuwa wanapenda kuangalia movie ambao mimi nilikuwa nacheza nao kipindi hiko. Na kwa miaka ile sisi wazee, sisi vijana wa zamani, ilikuwa kuna kitu anaita nini zile Walkman, kuna video fulani vidogo, kwa mtoto mdogo hawezi kuvijua.
Mimi sio mtoto mdogo, mimi sio mtoto mdogo.
Vile sawa, vile viredio vile vina rekodi na unakuwa na za speaker zile za masikioni, sawa. Kwa hiyo tunasikiliza neno moja, mfano unasikia neno labda mtu anasema kama hilo napenda kulitumia labda kuchine hoga, sawa. Labda mtu unasikia muje kana chaie. Sasa unasikiliza zile anavyotamka, kwa hiyo wewe una note sehemu, labda unaenda kwa Muhindi. Mimi nimejua kwa mfumo huo. Ukienda kwa Muhindi unatamka lile neno, lakini wale Wahindi ambao sisi tumezoeana nao unatamka lile neno. Kwa hiyo kama ukikosea anakuambia bwana hawatamki. Ukitaka kutamka hilo neno sema muje kana chaie, wanamaanisha labda nataka chakula.
Alafu pia ukimkuta iko vizuri anakwambia hii ni Urdu, lakini kuna wale wa Gujarati wanasema muje kawano kapecho. Sasa wewe ukisha nini vile na noti nasoma nasoma hivyo. Kwa hiyo kukuta natamka neno kwenye movie za Kihindi ni sana tu. Na tena sasa hivi mimi Kihindi nashindwa kukizungumza, naishia kukisikia kwa sababu ni watu wachache sana hapo tunapata nafasi ya kuzungumza nao.
Zungumza nao.
Yes.
Sawa, barabara kabisa ndugu yangu. Hebu niambie kidogo. Wakati tunakuwa tulikuwa tunasikia mambo ya Lufufu Mkandala, sijui nini nini, Wakongwe wale. Hivi nataka kufahamu, wewe hii kazi unaipenda au ulifanya baada ya kuona kina Lufufu Mkandala walikuinspire, walikuvutia, walikupa hamasa? Isha huku ya wewe, isha huku wewe kujisikia kufanya hii kazi, umeitoa wapi?
Kujisikia kufanya. Mwanzo nilikuwa nafanya kama fashion kwa sababu ni kwa miaka iliyopita walikuwa wanaangalia sana movie watu katika mabanda. Kwa hiyo kukaa pale mbele unasimulia ile picha ni ufahari. Sasa kipindi hiko tunasoma hatujui maana ya hizi issue. Mimi nilianza kufanya kama ufahari. Kwa hiyo nikijikuta nimekaa pale mbele nasikilizwa na watu wengi hivyo. Lakini sasa hivi imekuwa maisha. Ila mi binafsi Lufufu si kwamba ndiye alini inspire kufanya, ila kipindi miaka hiyo iliyopita mimi nimezaliwa Mtwara, kuna mtu pale anaitwa Abdul Shabani. Binafsi ndo tulianza kumfahamu sisi kabla Lufufu. Kwa hiyo mimi mtu ambaye alinishawishi, yani alinitamanisha kufanya ilikuwa ni yeye. Na nilikuwa na tabia moja kwamba wakati anatafsiri mimi huwa usiku ni lazima nitoroke nyumbani niende. Nalipa pesa, kiingilio ilikuwa ni 250. Kwa kipindi hicho 250 ni nyingi sana.
Mwaka gani huo?
Kama sikosei inaweza kawa kwenye miaka na 2000, 2002, 99, 2000. Yes. Kwa tunakwenda nachukua pesa tunampa, alafu mimi nakaa nasikiliza. Nikisikiliza leo akitafsiri, siku ya pili yake asubuhi nazunguka kwenye library zote kwenda kutafuta ile ili na mimi nipeleke sehemu nikatafsiri. Kwa hiyo nikawa nina tabia kukopi alafu nakwenda kupaste. Na hiko ndo kimenipelekea kujua, kwa sababu nilikuwa nikimtizama jamaa kitafsiri na kariri maneno anasema nini mpaka nikafikia kuprove yani hivi.
Ukiachana na Kihindi, nimeona movie nyingi sana umetafsiri za Kihindi. Ni movie gani nyingine unaweza kutafsiri? Kichina, Kifilipino labda, ki nini nini huko?
Hapana, sijawahi kufanya hivyo. Mimi natafsiri sana za Kihindi. Za Kihindi labda hizi nyingine kama labda katuni kwa ajili ya wajomba zetu kidogo, ndio labda naweza nikatafuta wakati mwingine nikadondokea labda hizo za Kizungu na nini. Yes.
Sawa. Tumeona umekuwa ukitafsiri movie nyingi na zikiuzika. Maana naona kuna ile movie nilikuwa kiangalia nasikia unamtaja sana mtu anaitwa White for Real. Hii movie unaweza ukaipata kwa White for Real pale mtaa wa Kariakoo na Rinjani sijui nini na nini. Mtaa Kariakoo na nini na nini, tutajua huko. Wataenda kuzitafuta baadaye. Faida iko vipi? Nataka kufahamu katika hii biashara mnafaidika vipi? Labda kuna faida mnaipata kubwa, kwa sababu tunaona matafsiri movie nyingi na watu walikuwa wakikodi, wengine wakiangalia mabanda video, wengine wakiziuza kiujumla. Faida mnapata?
Faida tunaipata kwa kiasi chake. Si pesa ndogo. Ukijua kujibalance matumizi vizuri utaishi vizuri. Kwa sababu ni pesa ambayo unaweza ukajikuta unapata unawazidi hata baadhi ya waajiriwa, baadhi ya wafanyabiashara. Kwa hiyo sio mbaya. Yaani kifupi ni kwamba tunapata kiasi ambacho kinakidhi mahitaji yetu, lakini japo changamoto hazikosekani, ni kawaida tu.
Aya, ukiachia mbali faida, nataka uniambie mafanikio uliyopata kupitia hii kazi, maana hii kazi sio mchezo. Mambo ya kukaa kwanza kutafsiri, mwisho wa siku watu wanakuangalia kila sehemu, mara kuna muda nasikia unapeleka mpaka Kongo huko CD, mshikaji wangu. Kongo nilisikia unasema zinaenda CD.
Kufanikiwa peke yake ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu mpaka wewe leo hivi umenifuata tunazungumza, ni moja katika mafanikio tunayoyazungumzia. Kwa hiyo mafanikio mengine kwamba tuna uwezo wa kuendesha maisha yetu vizuri, kwamba tunaishi vizuri, tunaweza tukataka leo tunataka tule kitu gani na nini. Tunaweza tukapata na nafasi ya kufanya vitu sehemu nyingine na tukapata. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni za sanaa. Kwa hiyo ukiondoa mafanikio mengine kwamba una nini una nini nje ya hivyo, lakini peke yake tu kitendo cha kufahamika na yenyewe ni moja ya mafanikio makubwa sana. 2080 ilikuwa ni kipindi ambacho mchizi alipitia changamoto na matatizo mengi makubwa sana, na hasa alipokuja kuweza kujiridhisha na kuamini kwamba tayari mkewe ni msaliti kwa sasa hivi. Lakini wakati yule binti yupo katika sehemu hii, alichokana kitambua wazi, alichokana kitambua ni kuhakikisha kwamba anajua wazi kabisa kwamba huyu jamaa ana mpango gani nyuma ya pazia. Alikuja, alimkuta anafanya mazungumzo na mtu, lakini mtu alikuwa anazungumza naye alikuwa hamuoni, isipokuwa yeye alisikia kila kitu ambacho kilichozungumzwa. Sasa basi,
तेरी लीला अपरंपार है।
Akasema sasa tayari nimefanikisha kuweza kumnasa Mira. Anamaanisha Mira leo kwa sasa tayari amenasa katika mtego. Anamaanisha kwamba yale yote ambayo alikuwa ameyazungumza kama anamaanisha mtego. Sasa tunakuja katika upande mwingine. Binti anatoka mbio sasa, anamfuata kule mume wake ambako aliko. Anachohitaji ni kutaka kuja kumweleza mumewe juu ya kile ambacho amekisikia kutoka katika upande mwingine. Baada ya kuweza kuja katika sehemu hii hapa, kitu ambacho alikutana nacho ni cha ajabu kwelikweli. Cheki kwanza mambo sasa. Maua yote ambayo alipambwa katika kitanda ambayo aliandika neno sorry, yote yameweza kuharibiwa kwa sasa hivi. Lakini pia wakati yupo katika sehemu hii aliweza kumkuta mume wake katika hali ya simanzi kabisa. Yote ni ndani ya picha ambayo inaitwa Satya. Basi hakika alisikitika na kuna shairi zuri sana ambalo lilipata kusikika kipindi hiki ambalo linakuja kuonyesha wazi kwamba huu ni ujumbe sasa kwa mume wake. Anamaanisha anajua kwamba kiasi gani ambavyo mume wake amekuwa na kipindi kigumu sana kwa sasa. Anajua. Lakini yote ambayo anakuja kutokea anamaanisha kwamba anahitaji kutaka kupata ukweli, hatimaye kutaka kuthibitisha katika familia yale yote ambayo anazungumzwa si sahihi juu ya mahusiano haya. Ndoa ipo kwenye kipindi kigumu sana kwa sasa. Yote na yote ni katika picha kali kabisa inaitwa Satya. Hii hapa ni sauti ya mkari DJ Aji Garbai.
Sambamba kabisa kwenye episode inayofuata niko na DJ Shiganga. Huyu ni mzee wa kutafsiri Vichina. Kama ushawahi kuona movie ya Kichina yametrend huko mtaani ujue anatafsiri mzee Shiganga. Kama ushaona movie za Kifilipino, huku Uswahili tunajua mpaka Kifilipino. Mzee wangu karibu Mgundini.
Asante sana, asante sana.
Hebu niambie kwanza kwa kifupi elimu yake. Maana unatafsiri movie za Kichina sijaelewa umesoma Kichina au vipi?
Mimi Kichina sijasoma Kichina, bali nimeanza kuangalia Kichina, picha za Kichina muda mrefu sana. Kwa hiyo nimejifunza mtaani na kwenye movie pia, na ukilingana na picha ambayo natafsiri mimi zinakuwa zina subtitle kwa kidogo, inakuwa hivyo.
Ah, kwa hiyo subtitles zinakubeba kile Kiingereza kinapopita pale chini, si ndio?
Kinachopita pale chini, yes.
Kwa maana nilikuwa nataka nishangae kwamba inawezaje ukatafsiri Kichina haujasoma na ukakitafsiri, maana Kichina kile ndugu yangu, hapana. Hii changamoto ya nyinyi kuambiwa kwamba mnatafsiri uongo, hujui Kichina unatafsiri nini, unatafsiri kupitia picha, unatafsiri kuangalia the way watu wanavyofanya vitendo vyao ndio unatafsiri. Nyinyi mnaipokeaje na mnawathibitishaje watu kama sisi jamani tutafsiri uongo, hivi tunajua?
Unajua kila mtu ana akili yake. Tunapokuwa tunatafsiri sisi picha, tunatakiwa tufanye kitu ambacho mtu anapoangalia aamini ya kwamba kinachozungumzwa ni cha kweli. Unajua, ngoja nikwambie, sisi hatutafsiri kama kutranslate neno kwa neno, hapana. Sisi tunasherehesha movie. Katika kusherehesha movie lazima kuwepo na maswali ya watu kujiuliza, hawa wanashereheshaje movie, wanakudanganya. Sasa lazima movie uipe kidogo udambu udambu kidogo.
Kama MC anapokuwa kwenye shughuli, yaani kama mimi ninapokuwa Mgundini.
Kama MC kwenye shughuli. Yes, ndio hivyo. Yaani lazima kidogo uweke udambu udambu kidogo. Sasa mtu ukiweka udambu udambu lazima anatupotosha huyu, anatudanganya.
Kumbe wewe unataka kusherehesha shughuli inoge.
Mimi nasherehesha. Shughuli shughuli inoge.
Sawa, niambie. Kuna shughuli kunoga na mimi ninogeshe kidogo Mgundini hapa. Kidogo tu Kichina nini?
Okay.
Ninogeshe Mgundini. Mkandala huyo.
Yes. Nita Shiganga Professional, the Kiss Guy. Wa kweli kabisa, ni kwa mara nyingine nakaribishani kwa ajili ya kuitazama sinema hii hapa nzuri, imetoka ndani ya mwaka 2020. Picha michezo na mtaalamu anaitwa ni Jet Li, moja kati ya sinema safi sana ambayo ukitazama na imani ya kwamba utaenjoy. Ye baba, kimenuka. Wacha kabisa. Baba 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 baba. Usipaime. Habari ndio hiyo.
Najua mlikuwa mna maswali mengi sana mkijiuliza kuhusiana na watu WanaoTafsri Movies, wanajua wapi hizo lugha, wametolea wapi? Basi majibu yote yanapatikana hapa Mgundini kama ulivyofuatilia. Kawaida yangu mimi nikuletea majibu ya maswali unayojiuliza moyoni na rohoni pia. Naitwa Kamshange. Usisahau kusubscribe YouTube channel ya CLOUDSMEDIA. Kule utakutana na Mgundini kwa haraka kabisa. Yaani wewe utakuwa wa kwanza kupata Mgundini kabla hujahadithiwa na shoga yako au jirani yako au mama Ashura huko. Kwa heri.